Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana aliweza kufanya interview pale Wasafi na kwenye kipindi cha Refresh ambako aliulizwa vitu vingi na alizungumza vitu vingi vile vile. Sasa nataka tuzungumze kuhusiana na hii interview ambayo Juma Lokole aliifanya. Tuangalie vitu gani ambavyo Juma Lokole aliweza kuvizungumza na vitu gani ambavyo tulikuwa tuvijui ambavyo Juma Lokole alitusanua, au sio? Tukianza kwanza na hii story ya tuliona Zuchu aliweza kufanya interview pale Wasafi na ilikuwa ni kwenye kipindi cha Mashamsham ambako Juma Lokole ndo anafanyia pale kazi kwenye hicho kipindi, lakini Juma Lokole bwana hakuwepo siku hiyo kwa madai ya kwamba Juma Lokole alikuwa anaumwa, na Zuchu aliweza kuulizwa kuhusiana na yeye pamoja na Juma Lokole kutofautiana, kuwa na ugomvi na vitu kama hivyo, na Zuchu akasema ni kweli yeye pamoja na Juma Lokole walitofautiana, lakini Zuchu akasema kwamba hajui ni wapi ambapo alimkosea hivyo Juma Lokole mpaka ikafikia hivyo ambavyo walivyokuwa akiishi, lakini Zuchu akasema wao ni binadamu na kama walikoseana sehemu basi wasameheane na maisha mengine yaendelee kuliko kununiana, kufanyiana mabaya, kulipishana visasi na vitu kama hivyo. Wao ni binadamu na maisha mengine yaendelee. Sasa kwa upande wa Juma Lokole yeye alikuwa hajajibu chochote kuhusiana na hilo, lakini Juma Lokole bwana hapa ameweza kumzungumzia Zuchu kwenye hii interview kwa mara ya kwanza kabisa, na hii inaonyesha kwamba Juma Lokole design kama moyo wake asivyo uko fresh kwa Zuchu. Na Juma Lokole bwana amemzungumza Zuchu kuhusiana na swali ambalo aliweza kuulizwa kwamba kwa upande wake ni msanii gani ambaye anaona ameumaliza mwaka 2024 safi kimuziki na kimaisha pia kimaendeleo. Kwake yeye ni msanii gani ambaye anamuona kwamba huyu ameumaliza mwaka 2024 safi. So akataja wa kike pamoja na wa kiume, ambapo wa kike Juma Lokole bwana bila kupepesa macho akadai kwamba kwenye swala la muziki Zuchu kaumaliza mwaka 2024 vizuri kwa wa kike. Kwenye swala la muziki Zuchu kaumaliza mwaka 2024 vizuri. Maana yake ni kwamba hii inaonyesha Juma Lokole kasamehe kinyongo alichokuwa nacho moyoni kasamehe, ambako anasema Zuchu kaumaliza mwaka 2024 vizuri. Lakini pia akasema kwa upande wa maendeleo, ukiachilia mbali na muziki, kwa upande wa vitu ambavyo vinaonekana, Juma Lokole akasema aliyeumaliza mwaka 2024 vizuri kwa upande wa kike ni Nandy, kwa sababu amejenga nyumba na vitu kama hivyo. Maendeleo yani yale tumeweza kuyaona kwa msanii Nandy. So huyo ni Juma Lokole akasema kwa upande wa muziki Zuchu kaufunga vizuri mwaka, kwa upande wa maendeleo Nandy kaumaliza vizuri mwaka. Na akataja pia na wanaume kina Diamond, kina Marioo, kina Harmonize, Jux, lakini pia akamtaja na Jay Melody, unaona bwana. So akasema wameumaliza vizuri pia mwaka. Tumsikilize hapa, lakini issue kubwa ni Juma Lokole kumzungumzia Zuchu.
Mimi kustahimili kukaa na vitu kama hivi nahisi kama mabati yanadondokea usiku. Kuvumilia umbea mimi siwezi.
Bana, mimi nataka tunapoenda kufunga, tumefunga mwaka, tunavyoenda 2025, wewe umekuwa karibu na mastaa, unajua vitu ambavyo behind the scenes ambavyo inawezekana sisi hatuvifahamu. Star gani ambao unaona wa kike ameupiga mwingi sana? Aidha inawezekana kwa vitu ambavyo tunavyoviona au kwa kimziki, kibiashara, kivyovyote tu utaamua kuchagua. Wa kike kwa wa kiume ambaye ameupiga mwingi sana. Inaweza ikawa wa kike mmoja, wa kiume mmoja.
Kwenye Engo ya biashara, kwenye engo ya kibiashara, maana ukisema biashara ina maana mziki pia ni biashara, umeelewa? Kwa kimziki, kwa platform, kwa vile ambavyo tunaona kwa msanii wa kike, tuache tuseme Zuchu amepiga miguu yote. Zuchu amefanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024 na amekuwa msanii bora namba 1, hilo halina ubishi. Kwa vitu ambavyo vinaonekanika, Nandy ameupiga mwingi sana, kwa sababu mtu ambaye ameweza, tumeona nyumba yake, tumeona magari ya kifahari anamiliki, tumeona biashara zake anaziintroduce kila siku kwa watu. Kwa hiyo kwa vitu vya maendeleo Nandy ameupiga mwingi. Kwenye music biashara, Zuchu namba 1.
Unaona bwana. So hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na Zuchu pamoja na Nandy kwamba kwenye upande wa maendeleo Nandy kaupiga mwingi, kwenye upande wa muziki kama muziki Zuchu kaupiga mwingi. Huyu akaja akasema umbea ni kazi nzuri sana, lakini Mwenyezi Mungu kakataza kufuatilia. Anasema uweke majibu kwa Mungu, utakwenda kuhukumiwa kwa walichokuwa unakifanya, kuwasema wenzio na kuwasema kwa mabaya. So hapa anamwambia Juma Lokole kwamba umbea ni kazi nzuri lakini Mungu kaikataa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema leo Juma Lokole kamtaja Zuchu kweli. Anasema nimependa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Allah akuzidishie kila laheri inshallah, Zuchu akulinda na husida za wanadamu, akuzidishie riziki, amen. Hao ni mashabiki wa Zuchu hawa. Sasa kwamba sema Juma Lokole bwana umekomaa kwa sasa, unaongea kwa hekima, kwa hekima, kwa hekima, kwa hekima sana. Huyu akaja akasema kwamba Juma to the world, akaweka emoji za makopa kama yote. So ndo hivyo.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.